Katika vipindi vingapi vya idhaa ya MTA Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alikamilisha tafsiri Quran tukufu?
Vipindi 305.
Kuhusu kitabu cha Man of God unajua nini?
Kitabu kilikuwa kinahusiana na sira na tabia za Hazrat Khalifatul Masih wa 4, kilichoandikwa na Mkristo mmoja Bwana Adamson.
Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbele yetu ni Khuddamul Ahmadiyya na Atfalul Ahmadiyya wa mkoa wa Simiyu na Mara. Lengo letu hasa ni kukumbushana masuala ya dini, Quran tukufu na maswali ya dini, na waomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Hamid Kiu kutokea Tanzania Ndogo.
Kwa majina naitwa Msanjile kutokea katika taifa la Nangai.
Mnamo 30 Julai 1993 kwenye mkutano wa mwaka wa London, sampuli ya gazeti gani ilitolewa?
Gazeti la Al Fazl International.
Ni lini Al-Fazl International ilianzishwa rasmi?
Tarehe 7 Januari mwaka 1994 ilitolewa mfululizo kwa kila wiki.
Baiati ya kwanza ya kimataifa ilifanyika lini?
Tarehe 31 Julai 1994, siku ya pili ya mkutano wa mwaka wa London.
Watu wangapi walijiunga na Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya katika baiati ya kwanza ya kimataifa?
Watu 204,308 katika kaumu ya 115 za nchi 84 walijiunga na jumuiya ya Kiislamu kwa mkono wa Hazrat Khalifatul Masih. Hali kadhalika wanajumuiya wa zamani walifanya baiat yao kwa MTA. Hilo lilikuwa ni tukio la kipekee katika historia ya ulimwengu.
Taja baadhi ya mipango muhimu iliyoanzishwa na Hazrat Khalifatul Masih wa 4.
Alianzisha mpango wa Baitul Hamdu, mpango wa Wakf Now, upanuzi wa Wakf Jadidi akijumuisha dunia nzima, mpango wa kuwafundisha Waahmadiyya wote lugha ya Kiarabu na Kiurdu, mpango wa Saidina Bilal Fund na Mariam Shadi Fund.
Unajua nini kuhusu mpango wa Wakfenou?
Katika karne ya 15, kwa kuangalia mahitaji muhimu ya jumuiya Ahmadiyya, Hazrat Khalifatul Masih wa 4 aliwahimiza mnamo tarehe 3 Aprili mwaka 1987 kujitolea watoto wao katika wakfu waliozaliwa ili kuitumikia dini.
Taja baadhi ya majina ya vitabu vilivyotungwa na Hazrat Khalifatul Masih wa 4.
Zahaka al-Batili, Homeopathy, mauaji kwa jina la Allah, kifo cha mwana wa Mariam.
Katika mwaka 1994 Hazrat Khalifatul Masih wa 4 rahmatullah alayhi alituhimiza kuomba sana dua. Dua gani ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam?
Ili tuweze kujiepusha na fitina za mafisadi na madui, Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alituhimiza tuombe dua hii: Allahumma mazkihum kulla mazkin wasaikihum tasika.
Tafsiri ya Allahumma mazzikum kulla mumazzakin wa sahikum tasika.
Ewe Mwenyezi Mungu, uwaangamize hawa na kuwasaga tikiti.
Kuhusu kitabu cha Man of God unajua nini?
Kitabu kilikuwa kinahusiana na sira na tabia za Hazrat Khalifatul Masih wa 4, kilichoandikwa na Mkristo mmoja Bwana Adamson.
Idhaa ya MTA Muslim Television Ahmadiyya zilianza lini?
Tarehe 7 Januari mwaka 1994.
Kwa ajili ya nchi za Ulaya na Marekani, idhaa ya Muslim TV MTA ya kimataifa kwa masaa 24 zilianza lini?
Tarehe 1 Aprili 1996.
Baada ya idhaa ya masaa 24 za MTA International kuanzishwa, Hazrat Khalifatul Masih wa 4 Alitoa lini hotuba ya kihistoria?
Tarehe 5 Aprili mwaka 1996 katika Masjid Al-Fazl wa London.
Ni katika vipindi vipi vya MTA Hazrat Khalifatul Masih wa 4 binafsi alikuwa akishiriki?
Vipindi vya Darsa Quran, Mlakati, Likama Alabu, Homeopathy Class, Children Nico na Urdu Class.
Children Corner na Urdu Class. Vizuri sana. Muslim TV Ahmadiyya kimataifa ilianza lini idhaa yake kupitia Global Beam?
Tarehe 5 Julai mwaka 1996 saa 5 asubuhi GMT.
MTA hutumia kipimo gani cha muda?
GMT.
Nini maana ya GMT?
Greenwich Mean Time ni kipimo cha wakati cha kanda muda. Kipimo kina mji wa Greenwich mjini London.
Nchi ngapi zinatumia EAT?
Kenya, South Sudan, Uganda na Tanzania.
Nini maana ya EAT?
East African Time.
Na sisi muda wetu ni EAT. Sawa. Na kuna tofauti ya masaa mangapi kati ya GMT na EAT?
Ukichukua masaa matatu, ukijumlisha masaa matatu ya EMT unapata GMT.
Kwa niaba ya mama yupi Mheshimiwa Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alitoa mchango mkubwa kwa mfuko wake wa kujenga msikiti 100 nchini Uingereza, Ujerumani?
Kwa niaba ya Hazrat Sayyidina Mehi Apa, mkewe na Hazrat Khalifatul Masih wa pili.
Taja jina la mfia dini, yani aliyekufa shahidi, kutoka katika ukoo wa Sayyidina Masihi aliyeahidiwa.
Hazrat Ghulam Qadir mwanaye na
Mirza Ghulam Qadir Ahmad mwanaye Hazrat Mirza Majid Ahmad mjukuu na Hazrat Bashir Ahmad kitukuu wa Masihi Maud.
Mirza Ghulam Qadir Ahmadi mwanaye Mirza Majid Ahmadi alikufa shahid tarehe ngapi?
mnamo tarehe 14 mwezi Aprili 1999.
Katika vipindi vingapi vya idhaa ya MTA Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alikamilisha tafsiri Quran tukufu?
Vipindi 305.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.